Hali gani mwanafamilia wa Africa TV? Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kupe tiketi ya kujiunga nasi kutupata live kabisa kutoka hapa Africa TV kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Utakuwa unajipatia notification kwamba Africa TV wametoa good news kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwenye tasnia yetu ya burudani, hususan ma celebrity wakubwa wakubwa hapa Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania, nikizungumzia Burundi, Rwanda, Kenya, bila kusahau pia na Uganda, bila kusahau pia na kuvuka boda katika nchi ya Marekani kule utapata taarifa zote kutoka hapa Africa TV. Cha kufanya ni kirahisi sana, bonyeza tu maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Yes, leo ni siku ya tarehe 24 mwezi wa pili 2022. Zimebaki takriban siku kama 4 kumaliza mwezi huu wa pili. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii. Leo kubwa zaidi ambalo limekuwa gumzo kabisa kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau pia na WhatsApp. Tumeona hizi taarifa ambazo zimekuwa kubwa sana zikitrend zikimuonyesha msanii mkubwa kabisa Tanzania. Yani hapa nikimzungumzia msanii mkubwa kabisa Tanzania ambaye anaongoza kufanya vizuri kwenye platform nyingi sana za music hapa Tanzania. Ukiangalia Boomplay, ukiangalia YouTube, ukiangalia mambo mengi sana msanii huyu anayafanya, ni mambo makubwa makubwa sana. Ni msanii ambaye pia anafanya vizuri na EP yake ya Flower 2. Hapa umeshajua anamzungumzia Rayvanny aka mzee wa Next Level Music aka Chui bana, ana vitu vingi sana huyu jamaa vya kujivunia. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana sana sana. Ana nyimbo ambayo amemshirikisha Zuchu inaitwa I Miss You. Bana, nyimbo hii bana imekuwa gumzo sana kwenye mitandao mingi ya kijamii, watu wakidai kwamba Rayvanny bana amemwimbia mpenzi wake wa zamani, amemuimbia Faima, amemiss Faima kwa ufupi sana, watu wengi wanasema hivyo. Bana, kilichokuwa gumzo zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni picha ambazo zimemuonyesha Rayvanny akionekana bana akiwa na Faima wakiwa katika pozi ambalo kiukweli ni penzi ambalo linaonekana limerudi upya, pozi ambalo kiukweli limeshtua watu wengi sana, limeleta mchanganyiko wa vitu vingi sana. Watu wengi sana wameongea mambo mengi kuhusiana na hizi picha ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Rayvanny akiwa na Faima. Bana, tunajua mpenzi wa mwisho kabisa Rayvanny kuwa naye alikuwa ni mtoto wa Kajala, yani hapa nikimzungumzia Paula, lakini tuliona mambo ya kwenda vizuri watu hawa bana, tunaweza tukasema walifikia tamati la penzi lao pale ambapo Paula aliamua kuondoka kwenda katika nchi ya Uturuki, kwenda kule ambapo ameenda kupata elimu yake ya udaktari. Tumeona mambo mengi sana yamebadilika kwa upande huu wa Rayvanny. Tumeona mambo mengi sana yameenda negative kama watu wengi wanavyosema. Mambo yamezidi kuwa mabaya zaidi pale ambapo Rayvanny alithubutu siku moja kumposti Faima kwenye Insta story yake na kuandika maneno fulani hivi, caption fulani hivi, lakini posti ile bana haikukaa sana. Lakini watu wengi pia walitabiri kwamba watu hawa ipo siku watakuwa pamoja, kutokana na kwamba watu hawa bana walikuwa wanapendana sana. Watu hawa wa karibu walifunguka na kusema kwamba watu hawa walikuwa wanapendana sana, sema tu kuna mambo fulani hivi ya kukaa sawa, yakaenda yakasababisha Rayvanny kurudi kwenda kwa Paula, kuamua kwenda kuanzisha penzi jipya, watu ambao hawakutabiriwa kukaa kwenye mapenzi muda mrefu. Bana, picha hizi zimeendelea kuwa gumzo sana kwenye mitandao mingi ya kijamii, zikiashiria kwamba watu hawa wako pamoja. Katika siku kadhaa hivi mbili tatu hapo nyuma tuliona Faima kupitia ukurasa wake wa Instagram, tumeona huwa anapenda sana kujirekodi video mbalimbali, akionekana akiwa anasherekea ama anafurahia ama si unajua huyu dada bwana ni mwanadada ambaye pia ni mwanamitindo, kila siku kuna new fashion ambazo anaziintroduce kwenye mtandao wake wa Instagram. Tumeona video nyingi ambazo akiwa akijirekodi huwa kule ndani bwana kuna hizo video anatupia nyimbo za Rayvanny. Kuna nyimbo kadhaa kama umeshawahi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ukasikiliza hizo nyimbo za Rayvanny kadhaa kadhaa hivi, na imekuwa mfululizo wa yeye kufanya vitendo kama hivyo. Na tumeona pia Rayvanny siku kadhaa nyuma, siku mbili tatu hivi zilizopita, katika ukurasa wake wa Instagram aliandika caption ambayo kiukweli Kidogo ilikuwa inaashiria kurudiana na baby mama wake, yani hapa nikimzungumzia Fahyma, na alisema kwamba wanawake wazuri huwa wanatokea katika mkoa gani? Watu wengi bana wanajua hii caption ilikuwa moja kwa moja inamlenga Fahyma, na tumeona hizi picha zimezidi kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na zimezidi kuwa headline sana. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bana, big up yourself, thank for your time. Asante sana kwa kunisikiliza, uwe na siku njema.